Welcome back again to DNTV. Kenyans, we are heading to the wrong direction as a country, my people. Why am I saying like this? Goons wamekuwa tisho kubwa in this country, my people. As we all know, kila wakati maandamano yakifanyika lazima goons waweze kudeployiwa, my people. Kila wakati opposition wakiattend any rally, my people, lazima magoons waweze kudeployiwa, my people, in order waweze kuwa silence, my people, wasiweze eti kuongea na wananchi, my people. Na pale maandamano wanakuja wanapiga the peaceful demonstrators, vijana ambao wamekuja maandamano na simu pekee na flag, my people, in order wasiweze kuandamana. Na kama kawaida yesterday, as you all know, kulikuwa na maandamano all over the country, my people, na kama kawaida the rogue regime lazima waweze kudeploy the goons in order waweze kusilence the young people, the innocent Gen Z, my people, na ambao hawako armed, wanaenda tu maandamano wakuwa na their phones and flag and water, my people. Lakini hao magoons yesterday walikipata because waliweza kushikwa, walikuwa magoons wanane, my people, waliweza kushikwa na wakaulizwa nani ameweza kuwatuma, my people. And guess what, my people, before we continue, let's check this video in order tuweze kusikia vile hao magoons waliweza kusema, au sio? Yeah.
Wewe ndio unaongea na Jalang'o?
Naongea naye.
Eh? Songa huko. Songa huko, songa huko kando. Shikana ya.
Hatuna mambo mkubwa.
Shikana huko.
Hatuna mambo. Sisi hatutaki maandamano, hatutaki maandamano mkubwa.
Jalang'o aliwaambia nini? Eh?
Hatutaki maandamano.
Nani amewatuma?
Hatujatumwa.
Jalang'o anajua mko hapa?
Hatujaongea naye jana.
Mlifika aje hapa?
Tumekuja tu watu wasiandamane mkubwa.
Mmefika kama nani aliwatuma?
Hatujatumwa.
So kumaanisha nyinyi askari.
Sasa nyinyi ni askari, mmechukua kazi yetu.
Saa nyinyi askari mnachukua kazi ya askari.
Mmechukua kazi yetu eh?
Yeah?
Sisi askari.
Yabu? Nyinyi wa Lang'ata.
Wametoka Lang'ata.
Eh?
1, 2, 3, 4, 5, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Wewe.
Eh? 8, ni wanane, nane sasa.
Hebu angalia huku.
Majina yao yote.
Nyinyi mnajiletea tu mambo bala mtu apige shughuli yake.
We.
Hapana walai.
Bana, nyinyi si askari, nyinyi si askari.
Ah, we, nani? Wacha tuambie ukweli, nani ameongea na Jalang'o asubuhi?
We, hebu dunga hii jamaa dosa anaongea sana.
Nani? Oya.
Pesa.
Dunga hiyo.
Jalang'o mmeongea naye asubuhi.
Hapana, tuliongea naye jana.
Haya, na mmeongea na nani asubuhi ndiye akawatuma hapa?
Mmelipwa pesa ngapi?
Mmeripoti saa ngapi hapa?
Hatujalipwa.
Hamjalipwa, mkuja town bila kulipwa.
Hatujapewa kitu yoyote.
Double trouble.
Walai.
Double trouble.
Mdosi.
Down wewe.
Tulia hapo. Unataka kunihangaisha?
Ongeza, ongeza.
Hapana mdosi.
Eh?
Ongeza.
Yeah, and so Kenyans, this is not the first time, my people, kuona Jalang'o, that is Felix Owuor ama anaitangwaje, my people, kumuona kuwa na hao magoons, my people. The other day kulikuwa na maandamano pale Lang'ata. This is the MP of Lang'ata, my people, wenye hawajui, kulikuwa na maandamano pale Lang'ata na Jalang'o, badala akuje, not baada, my people, badala akuje na watu ama na police officers, my people, yeye kazi yake anakuja na magoons wakirusha mamawe, yeye akuwa tu hapo katikati, my people, anapita anapita, my people. You know, it's so sad kuona this government, my people, the politicians ambao wana support Mr. Excellency William Samoei Ruto, wanataka kuban this country, my people. Na Murkomen ako pale anasema eti yo sijui the opposition, wanakuja na magoons, au sijui ati wanataka in order waweze kugain the sympathy votes, my people. Before we continue, let's check this video of Jalang'o tuweze kuona pale hivyo upande wa Lang'ata vile alikuwa anakuja na magoons, my people, in order nisiambiwe eti yo sijui ni story zako unasema ni nini, my people, you know ni kubaya, my people, au sio? Yeah, let's check this video. Yeah, and so Kenyans, if you can remember very well, Rigathi Gachagua aliweza kuwaona akaweza kuadvise Gen Z wasiweze kwenda pale maandamano, my people, because alipata some information that this government wameplan kufanya vitendo vibaya kwa Gen Z na ambao walikuwa wana protest jana, my people. And so Kenyans, Rigathi Gachagua, first thing, according to my opinion, aliweza kujidistance na this thing that yo ni opposition wanafanya Gen Z waweze kwenda Pale maandamano, kama unakumbuka vizuri, Orengo, James Orengo, my people, that is the governor. Na kwa governor ni wa wapi? Ni wa Siaya, my people? Ama kwa governor wa wapi, my people? Hebu comment hapo kwa comment section, my people. So James Orengo aliweza kusema Gen Z waweze kwenda maandamano, my people, that is jana kuweza kuona the life of the friends ambao waliweza kupigwa marisasi in 2024, my people, June protest. Lakini Rigathi Gachagua, kwa sababu lazima this government waweze kusema ndio Rigathi Gachagua ni yeye ametumana watu waende maandamano, au Rigathi Gachagua amefanya nini, my people. Rigathi Gachagua, kwa sababu yeye ni mjanja, akakuja akasema that Gen Z wasiweze kwenda maandamano, my people. Lakini hata baada ya Rigathi Gachagua kusema Gen Z wasiende maandamano, my people, Murkomen, he seems that anataka bado kuinsist that Rigathi Gachagua alikuwa na plan kupanga magoons waweze kuja kudistract things pale Nairobi CBD, my people. Before we continue, let's check this video of Murkomen in order hadi wewe muweze ku leave your opinion under the comment section below, mtuambie what your opinion about this statement of Murkomen. Unaona ni kama government wanapanga hao magoons ama ni opposition wanapanga hao magoons, my people? Before we continue, subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below.
Allegations from the impeached deputy president on the danger of his life. I must say that in his usual manner, that is who he is. We are used to his normal song. By the way, I find it very strange that a person who once held public office continues with his tribal tirade. For example, he quickly forgets that there is an Inspector General of Police called Mr. Douglas Kanja. And he just likes talking about the Deputy Inspector General of Police because he has a very, his mind is wired tribally. And of course, most of those things that he was talking about, he's going to be assassinated, he's going to be done this, he's just he likes to be, he's a clout chaser. So every public, something that is of great interest, he likes making it always about him, about him, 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 himself, him, and myself, and myself, and so forth. That kind of a human being is, I think, is a medical case. And for my situation, he's used to, I think every time he wakes up, Murkomen this, Murkomen that. He sleeps Murkomen, wakes up Murkomen, and I'm used to his tirade. By the way, it's not a new thing. Even in the last administration, he used to sing the same about the former minister. So it's not something new. And I see nowadays he's very cozy with that minister, and he doesn't ask questions about those things he used to say in the past. So we are used to his tirade, and those kind of politicians are unfortunately an embarrassment to our country. This country is peaceful. This country is united. This country, he must respect offices. This ethnic profiling of public officers for personal gain must come to an end. Our nation must judge every leader by what he or she can give, but not by virtue of linking every leader to their community. And that is the very reason why he could not even serve a half term, because he failed the test of constitutional test of patriotism and national unity. And he continues to dig the same hole that costed him public office and continues to embarrass himself.